Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, niruhusu nikawa kuna jambo ambalo ningependa basi nilikuwa Mungu amelitia moyoni mwangu niweze kushiriki nawe asubuhi ya leo. Karibu tuenende kwa pamoja, lakini nahisi ni kutoshiriki jambo lingine hili. Nafikiria hilo lingine tutajifunza hapo kesho, tutaendeleza kesho. Kinahisi kuna mtu ambaye Mungu anahitaji kumnenea kuhusu jambo hili asubuhi ya leo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko sura 16. Niruhusu tusome mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Mark chapter 16 verses 2, 3 and 4. Biblia inasema hivi katika mstari huu kwamba hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipozama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Biblia inakiri yenyewe kwamba pale jiwe hilo lilikuwa kubwa. Kwa hivyo walihitaji mtu wa kuwasaidia. Na nikawa nahisi tu kwamba mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo kuna mtu ambaye basi, mtu mmoja tu ambaye nahisi kunena naye asubuhi ya leo, kwamba tunaangalia wale wanawake ambao walikuwa wanaenda katika siku ya kwanza ya wiki, walikuwa wanaenda pale kwenye kaburi. Kisa na maana wanaenda pale ili waweze kuona mwili wa Yesu na kadhalika. Na walipokuwa wakienda wakaanza kuulizana katika mstari wa 3 kwamba je, nani atatusaidia kuviringisha lile jiwe? Maana jiwe lenyewe wanawake hawangeweza kubeba, lilikuwa ni jiwe kubwa. Biblia yenyewe inasema kwamba ukisoma kwa Kiingereza pale, tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba katika mstari wa 4, even though it was extremely large, extremely large, ni kubwa kweli. Kwa hiyo basi kama ni jiwe ambalo walikuwa wanaweka pale ndio mtu asije kuiba mwili wa Yesu, kumaanisha kwamba walioweka pia walikuwa ni wanaume wakijua kwamba hakuna mtu akuja kuiba, tutamjua. Kwa hiyo basi ni jiwe kubwa kweli. Lakini wakaulizana, nani atatuondolea lile jiwe? Na kile ambacho nahisi ni kwamba hata baada ya kujiuliza hivyo hawakusimama. Hata baada ya kujiuliza hivyo hawakukata tamaa. Hata baada ya kujiuliza hivyo safari yao haikuishia pale. Hata baada ya kujiuliza hivyo hawakutafuta eti nani atatuvingirishia hilo jiwe. Mara na expect katika normal circumstances kwamba walipoulizana hivyo, natarajia hivi wangetoka waende waangalie, watafute mwanaume ambaye wanajua huyu amekula vizuri, utafute Mandala hivi, waseme tunataka kimwanaume kirefu kimejenga kama Mandala hivi, tunataka kimutu na si mmoja, waende watafute viwatu kadhaa vizito vizito wawasaidie. Lakini kile ambacho kinashangaza nao ni kwamba licha kwamba walijua hilo jiwe ni ngumu, ni kubwa, lakini bado waliendelea kwenda. Na nikawa asubuhi ya leo nahisi kumjuza mtu asubuhi ya leo kwamba licha ya kwamba unaona kuna jiwe kubwa mbele yako, licha ya kwamba kuna kizingiti kikuu mbele yako, sio sababu yako wewe kustop pahala ulipo, sio sababu yako wewe kukata tamaa, sio sababu yako wewe ku give up in life, sio sababu yako wewe kuchukua dawa ya panya na kumeza. Tunachukua ratrat, unasema hii maisha imenilemea, hii gharama imekuwa juu, unameza ratrat. Hapana, wale wa jiwe kubwa, extremely large, na wakajua kwamba kwa kweli hata tukishikana sote vile tumeenda hivi hatuliwezi. Ndiposa wanaulizana, nani atatutolea lile jiwe? Nani atatutolea kabisa? Wanaulizana hivyo, lakini bado wanaenda tu. Yaani walikuwa na imani nyingine ya ajabu. Naomba Mungu anisaidie na akusaidie wewe ambaye ni msikilizaji unanisikia, kwamba tufike mahali licha ya vizuizi, licha ya vizingiti, licha ya kujua kwamba hapa mbele ni kama hatutaweza. Mara nyingi, mara si moja huwa nakujuza kwamba nafurahia sana vile wanasiasa hufanya maneno yao, sio kila kitu, lakini kwa vitu fulani. Na haswa niruhusu nigusie hiki. Unaangalia mwanasiasa ambaye wewe kwa akili zako mwenyewe ukimwangalia huyu hayuko anywhere. Yaani ukimwangalia unajua huyu ai. Unasikia vile watu wanasema, niruhusu nitumie tu msemo huu. Unasikia watu wakisema, kwa resi hii farasi ni wawili.
Kumaanisha wengine wote ni sijui, labda punda, labda whichever. Lakini sasa tuseme huyo mwanasiasa hayuko among, si lazima ikuwe ni presidential race, labda inaweza kuwa pia ni race ya ugavana, race yoyote tu. Lakini ukimwangalia, he or she is not among the top two. Lakini bado akiongea kwa mkutano wa kisiasa kule kujichocha na jichocha, anasema saa 4 kamili nishachukua hiyo kitu. Yani anajua kwamba hey, farasi ni wawili na mimi siko among them. Hata utafiti umefanywa, imeonekana ako distance number 3, lakini bado ako pale anajichocha, anasema mimi hey, siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 9 hey, saa 4 kamili nishamaliza hii maneno. Hii nafurahia sana, licha ya kwamba wanaona kuna vizuizi, lakini huwa wanasonga, wanajichocha kweli. Na nafikiria wewe kama mlokole na mimi kama mlokole tunahitaji kuchocha zaidi ya hapo. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza lipi asubuhi ya leo. Labda wewe ni mzazi na una mtoto wako, umefika mahali umeambia mtoto fanya hivi, ndio umeitwa shule fulani, umeitwa a national school, wachana na mambo ya shule. Wewe kubali tu ulizaliwa kwa familia maskini, na mambo ya shule wachana nayo. Usifikirie, kaa hapa, enda shambani, lima, panda mboga, anza kufanya biashara. Yani unamkatisha mwanao tamaa. God will make a way where it seems to be no way. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali. Sijui ni hali ipi na kukumba. Unasema mimi nimekosa, sijui nitatoa wapi karo ya shule. Nalea wajukuu, watu wangu nilishamaliza nao, ndio hao, lakini wameniachia hapa wajukuu, wengine waliaga. You know, siku ya Jumamosi nilikuwa nimeenda kwa mazishi ya anti yangu moja, ambapo huyu anti yangu, the only remaining auntie, of course, sister zake wote waliaga, yeye ndiye amebaki. Of course wameaga wakiwa watu wazima. Hakuwa mtu young, tulikuwa tunasherehekea maisha yake, maana ameishi miaka kiasi cha haja. Ameaga akiwa na umri wa miaka 96, 96 years. Kwa hivyo ni mtu amekula chumvi, ingaje hata mtu afikishe miaka 100 bado mwatamani angeendelea kukaa. Maana you know, kwa wanadamu hatosheki, haturidhi, hatutosheki. Maana akishaenda ameenda. Anyway, wacha tuachie pale. Lakini huyu mama, huyu auntie aliweza kupata watoto 13, wasichana 6, wavulana 7. La ajabu ni kwamba kwa hao watoto wote 12 wakaaga dunia, na sio hakuaga wakiwa wadogo, si prima, oh, sijui akijifungua. Watu wazima tu, wamefika tu watu wazima na wanaaga dunia. Wakaaga dunia 1, 2, 3, 12. Amebaki na binti mmoja. Na nikiwa naangalia huyu mama angefika mahali mambo hayo, ukiona watu wake akikufa hivyo inaweza kukumaliza. Lakini Mungu akamshikilia, Mungu akamwezesha, mama akafight on, akaendelea. Ameishi miaka 96 ndipo sasa ameaga. Maana angekuwa mwingine unasema, kwani mimi naishi kwa nini watu wangu wanakufa? Ni heri mimi ningeenda. Lakini Mungu akamwezesha. Nawe mpendwa msikilizaji, usiwe na sababu yoyote ya kata tamaa. Eti unachukua kamba unajinyonga, eti unachukua bunduki kama wewe ni afisa polisi ama yote ambayo uko authorized kutumia bunduki, unajipiga risasi na kupiga familia yako marisasi. No, hiyo si suluhisho. Kukosa karo si kumaanisha ni mwisho wa maisha. Do you know, kuna mmoja alikuwa ameona mimi sitaenda national school na kadhalika na nini miaka fulani pale nyuma, na akaenda kwa shule nyingine, day school hapo. Na alipoenda kwa hiyo day school, na kwa sababu kuna shule fulani, a national school, ambayo ilikuwa inapenda mambo ya football sana, na kile ambacho walifanya siku moja wakaenda kwa competition. Walipoenda competition, anakacheza vizuri sana. Kocha walikuwa wanacheza against that national school. Kocha wa mpira wa timu ya hiyo shule national school akapendezwa na huyu, na kidogo kidogo akaenda na akaona kumbe aliitwa hiyo shule ni vile hakukuwa na karo ya shule. Kwa hivyo akasema kwa sababu ni good footballer, wakamleta shule, wakamchukua. In fact alichukuliwa na alipiwe shule, wakasema tutamshughulikia karo ya shule, hatalipa. Kila ambacho atakuwa anafanya tu ni kulipia, maybe kulipa kuna vitu zingine za kwenda games na nini, vitu kidogo kidogo, lakini karo ya shule everything catered for. Wow. You can imagine. Kwa hivyo angekata tamaa, alienda tu pale day school, na hiyo day school akicheza na ile ndio akaonekana. Nilikuwa hata ilikuwa ni first year akiwa form 1 by the way. So form 2 alienda kwa national school. Ni form 1 peke yake alisoma hiyo, siku hizo tulikuwa tunazihitaji zile shule ndogo ndogo pale day school hapo nyumbani. Kwa hivyo usipenda msikilizaji, hauna sababu ya kata tamaa.
Just keep on moving on. Usisimame. Huyu mwanafunzi hakukaa nyumbani, alienda kwa shule. Nawe pia endelea kufanya hatua. Hata kama kuna sababu kule mbele unajua hakuna tumaini, endelea tu. Unaona kwa biashara yako ni kama hasara hasara, haileti faida sana. Amini Mungu, tusonge mbele, tusonge mbele. Maana all power belongs to God. Mungu ana uwezo wote. Hata kama ni wachawi wanakuzingira, wanakufanyia mazingaumbwe sijui nini. Nguvu zote zina Mungu. Mungu ana uwezo wote. Hata kama ni pale kazini, siongee tu juu ya mzazi wa mwanafunzi. Hata kama ni pale kazini, umenyimwa promotion yako, umenyimwa kazi yako, umenyimwa increment yako, umenyimwa nafasi yako. Kuna mtu tu ilikuwa uajiriwe kazi, umeenda pale wamekazia kazi. Unajua kabisa barua ilikuwa ni wewe upewe kazi, lakini umenyimwa kazi, mwingine ameajiriwa. Wewe umebaki pale kwa hustle tu. Unajua labda kuna pale ambapo mnaenda mnang'ang'ana, mnakuwa volunteers, then mnaajiriwa. So ilikuwa wewe uajiriwe, lakini mwingine ameajiriwa, umeachwa. Usikate tamaa. God has a good plan for you. Kama wale wanawake walienda wakapata tayari jiwe limebingirishwa, kile ambacho kilikuwa kinawasumbua tayari kishasuluhishwa. Nawe pia keep on moving on, keep on moving on. Whatever inakusumbua kwa akili yako ishashughulikiwa. Usikate tamaa. God is in control. Usikate tamaa. Ewe mzazi, ewe mfanyikazi, ewe yote yule, don't give up. God is in control. Everything is sorted. Usikate tamaa. Ni vile tu inaenda kumanifest. Tulia tu imanifest. Na hakika Mungu ni Mungu, na anaweza akabadilisha hali. Wanasema vindu vichenjanga. God can change. I just remember, nimekumbuka yule mtumishi ambaye alikuwa ni mzee akienda kubariki watoto wake, na mama alikuwa anapenda mtoto ambaye si mzaliwa wa kwanza, na kisheria alikuwa mzaliwa wa kwanza akiwa mkono wa kulia. Mama akapinda watoto, na huyu mzee alikuwa ni kipofu, hawezi ona. Lakini kilichofanyika ni kwamba mzee, sijui Mungu vile alifanya, akapinda mikono na ikaenda to the right person. Firstborn akapata mkono wa kulia. Mungu naye akapinde maneno, mambo yabadilike na upate ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema, maana ni Mungu mwaminifu. Haya yalitendeka wapi? Kwenye Biblia. May that be our portion this morning. In Jesus' name. Amen. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen. Usikate tamaa. Don't throw in the towel. Usimeze sumu, usiue na usione umefika mwisho. Just keep on moving on. Keep on pressing on. Ushuhuda wako unakusubiri. Muujiza wako ushatendeka. Ni manifestation tu, tusubiri. Usikate tamaa. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.